Mimi nitawapa mfano mmoja bila kufasiri leo, nendani mkafanye utafiti. Yani sote sisi hapa huzungumza masala Uislamu halalisha kuoa wake wawili na watatu na wanne, ndivyo mnavyoamini ama sivyo? Ha? Kuna sharti yoyote ya kuoa mke wa pili? Si mpaka tu uwe na uweze tu, sio? Kuna nyingine? Mimi nitawaambia leo hamwezi kuoa, na kwa aya ya Qur'ani. Qur'ani imewaruhusu peke yake kuoa wake wawili wenye mayatima ambao hawana msaidizi wa kuwalea. Anenda kaizengea hii aya uifasiri umpate hafidha akutoe kwenye mtego huu. Anena ile aya kabla ya kunena si usoma pale fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Lakini rudia nyuma ala unene ustadhi. Fa in khiftum an la ta'dilu an la tuqsitu, sio fil yatama. Kabla ya khiftu ya kule kuna khiftu ya huku mwanzo ya aya, mukicha mutashindwa kufanya uadilifu kwa mayatima, hapo fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum ya pili an la ta'dilu. Mimi naitaka hii ya kwanza sharti, faman kana maridhan au ala, ndio huruhusiwa kula ama huruhusiwa kula yoyote. Haruhusiwa kula Ramadhani ni nani? Ni ima awe maridh au ala. Kwa hivyo haruhusiwa kuoa wake wawili yoyote ama ni mwenye mayatima? Ha? Taratibuni zataka aya kupekuliwa hizi. Bendo ukasome hii aya, mazingira yake, sababu nuzuli ilikuwa ni gani, riwayat zasemaje, na si kwamba wanazuoni hawakuyaona haya neno mimi, wameyaona wameyajibu kabla mimi siyazawa. Tupo vizuri, lakini ya wapi?